Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tuangalie jambo hili ambalo Mungu analisema, ambalo limetawala dunia nzima. Kuna watu wanawala wenzao kama wanavyokula mikate. Kuna watu wanamwaga damu za watu kama wanavyomwaga maji. Kuna hali isiyofaa na ni kizazi cha dunia hii isiyotazama mbele wala isiyomwita Mungu. Lakini jiulize, wewe uko kwenye kipengele gani na wewe una uhusiano gani na Mungu? Mamilioni ya watu leo wamebadilika. Ukisoma kitabu cha Yeremia 4:22, Zaburi 53 mstari wa 4, Zaburi 14 mstari wa 4, ni mambo yasiyofaa. Nataka kwanza tusome Zaburi 14. Maandiko anasema, mpumbavu anasema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya machukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, raha hata mmoja. Bwana asema hivi. Lakini mstari wa 4 anasema, je, wote wafanyao maovu hawajui? Warao watu wangu kama walavyo mikate, hawamwiti Bwana. Kuna watu duniani leo, kula watu, kuua watu, kumwaga damu za watu ni kama mchezo wa kuigiza. Mamilioni ya watu leo wanapotea duniani, na wewe huenda ni miongoni mwa mtu unayekula roho za watu. Kumbuka, roho zote ni mali ya Bwana, damu zote ni damu za Yesu Kristo. Kila mwanadamu Mungu amemuumba, ameumba dunia, akahuruku dunia, akamweka mwanadamu juu yake. Soma kile kitabu cha Isaya 45 mstari wa 12. Kwa hiyo kama Mungu ndiye ameumba dunia akamweka mwanadamu, alafu Mungu huyo huyo mali zote ni za kwake na roho zote ni mali ya Bwana. Kwa nini wewe leo unabadilika, unakuwa simba mwitu unayeanza kula watu wa Mungu kama unavyokula wa mikate? Maandiko anasema kitabu cha Yeremia 4:22. Nataka nikusomee hapa. Anasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui mimi, hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Wana akili katika kutenda mabaya, lakini katika kutenda mema hawana maarifa. Nataka nikuulize, wewe umejipangaje? Wewe unamheshimu Mungu kwa asilimia ngapi? Ukiendelea kuona hichi kitabu cha Isaya 54, Isaya 50, amini Zaburi 53 mstari wa 4, anaendelea kusisitiza, anasema, je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate hawamwiti Mungu. Mstari wa 5 anasema, hapo waliingiwa na hofu pasipokuwa hofu, maana Mungu ameitawanya mifupa yake aliyemhusuru. Amewatia aibu kwa sababu Mungu amewadharau. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni, Mungu awarudishapo wafungwa wa watu wake. Yakobo atashangilia na Israeli atafurahi. Kuna wakati kwenye maisha yako leo unapitia vita, na vita inatoka kwa mtu ambaye ni ndugu yako, ni bosi wako, rafiki yako, mkuu wako wa kazi. Kuna vitu vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho na unataka kuliwa kama watu walavyo mikate. Watu hawamwiti Mungu, watu wamewekwa kwenye magereza, wamefichwa kwenye mashimo, wala hakuna mtu aokoaye. Lakini leo kataa kufungwa, kataa kuonewa, kataa kuliwa kama mikate, kataa kuharibiwa wewe na uzao wako. Amua leo kusimama, sema sasa inatosha. Kumbuka, maisha ya watu wengi duniani wamefungwa. Maisha ya watu wengi duniani wanaonewa kwenye ulimwengu wa roho. Maisha ya watu wengi duniani, mambo yanayoendelea rohoni si mambo ya kawaida. Lakini leo nataka nikwambie kwamba inawezekana kushinda. Inawezekana kumshinda adui anayetaka kula watoto wako, Anayetaka kula maisha yako, anayetaka kula kazi yako, anayetaka kula biashara yako, anayetaka kula huduma yako. Amini Yesu Kristo. Unapomwamini ukatembea naye, ukatembea katika neno lake, ukatembea na Roho Mtakatifu, ukatembea katika kutenda haki na utakatifu, nakupa uhakika utakuwa na nguvu na hakuna adui atakayeharibu kwenye mzabibu wa Bwana. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.